Kama unasikia sauti ya Mungu inakuita, usiogope kujitoa kumtumikia. Niliwahi kukutana na binti mmoja akaniambia, nikamwambia binti, kwa nini usijiunge na utawa ukawe sister? Akaambia, we padri wewe, yaani mimi kweli nikawe sister mimi? Mimi unanionaje? Sasa nikamwambia, kwa hiyo wewe hutaki kuwa sister? Kwani unafikiri ambao masista wamekosa nini kwa Mungu? Alafu unajua binti ukiamua kuwa sister ndio zawadi ya pekee unayoweza kumpatia Mungu. Yaani Mungu alikuumba afu wewe umeamua kuwa sister. Yaani ndio zawadi ya pekee unayompa Mungu. Sababu usipompa Mungu maana yake hiyo zawadi unaenda kumpa mtu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Naamini tutapata na hapo hata angalieni vizuri mtaona masista walioko hapa leo. Angalieni masista mbona wako vizuri tu. Ni vizuri tu. Yaani wao wana furaha kwanza, kwa sababu ndani ya maisha ya utawa, utawa ni raha, utawa ni furaha. Unajitoa kwa Mungu moja kwa moja. Fikirieni kama sisi kina Padre Joe Mapunda hapa, kwa kina Thomas Njue, nafikiri watakuja maaskofu wetu. Sisi hatuna watoto wa kuwazaa kibiolojia. Lakini nyie wote hapa mlioko hapa mnatuhitaji. Iteni vizuri. Sijasikia. Kwa mimi baba yenu. Mmeona zawadi hiyo ambayo Mungu amenipa katika nini? Katika upadre. Nimefanyika kuwa baba wa watoto na hata jana nimebatiza watoto 19. Maana wale wote mimi ni watoto wangu. Maelfu kwa maelfu. Kwa ukikaa kwenye upadri haujutii eti kwamba sina mtoto wa kwangu, watoto ninao tayari. Sasa angalia hata leo nimekutana na nyie, hata wengine nilikuwa siwafahamu. Nishakuwa baba yenu. Sasa sio nitoke hapa uniambie baba naomba nauli. Na wakati najua umekuja na basi. Tumsifu Yesu Kristo.